Sisi Yanga hatujawahi kufungwa na Simba na hatutokuja kufungwa na Simba milele mpaka dunia inaisha. This is Yanga. Yanga ndo mwanaume wa soka la Tanzania. Yaani Yanga tukifanya vibaya kwenye mechi ni kama tunaamshwa. Oya, amkeni hapa mnazengua. Yanga hapa tumeamshwa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnashangilia, endeleeni kushangilia, tukutane katika ligi kuu. Hicho kikombe cha mbuzi sisi Yanga hakiwezi kututisha. Wanaume wa soka la Tanzania hatuwezi kuogopa kwa hiyo vikombe vya mbuzi. Tumeshawashenyenta mara sita mfululizo brother. Alafu mimi Yanga nianze kukaa kinyonge? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Mimi ni Yanga brother. Kwa hiyo mimi Yanga natamba muda wote. Hakuna timu ambayo inaweza kumziba Yanga mdomo, hakuna. Hata kama nimefungwa. Yaani nimefungwa lakini kama sijafungwa. Yaani hapa nimefanya vibaya, kwanza sijafungwa. Nimefanya vibaya, sijafungwa. Kwa hiyo nyinyi Simbilisi mikia nyuma, endeleeni kushangilia hiki kikombe chenu. Hiki yani hamna timu nyinyi Simbilisi mikia nyuma. Kwa hiyo ni kama bahati ilikuwa ni yenu. Tukutane kwenye ligi kuu. GSM, Engineer Arafati Haji na viongozi wote wa Yanga na wale mashabiki wote wa Yanga. Yanga ni bora na tutakuwa bora zaidi na zaidi. Msimu huu tuna maadui wengi. Hili kombe wametafutiwa hawa Simba mbovu. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Yanga, kwa hiki ambacho kimetokea, mimi nasema hivi, asante Mwenyezi Mungu, tumekumbushwa wapi tumeferi, basi tutaamka mara mbili ya hapa. Yani tutakuja na kasi mara mbili ya hapa. Kwa hiyo Yanga bado ni bora hata kama tumepoteza hicho kikombe, lakini tulikuwa tunataka tukichukue, haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo wache washangilie, lakini sisi kama Yanga tuko bora daima, mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo nyinyi Simbilisi mikia nyuma, furahini, lakini mtambue ya kwamba sisi Yanga hatujawahi kufungwa na Simba na hatutokuja kufungwa na Simba milele. This is Yanga, mwanaume wa soka la Tanzania kuanzia mwaka 1935. Huyu ndo mwanaume, ana vikombe vingi, nina vikombe vingi, yani mimi ni bora katika kila kitu. Kwa hiyo nyinyi Simbilisi mikia nyuma hamtutishi, yani hamtuogopeshi kwa jambo lolote lile. Sisi Yanga ni kama mmetuamsha bwana, ni kama mmetugusa, yani mmetugusa ta. Kwa hiyo sisi Yanga tutakuja na moto mwingine. E bana, Mungu ibariki Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Wananchi hakuna kupoa, hakuna kupoa. Wewe mwananga unapoaje mtu umemshona mara sita, sita, yani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hiyo kabahatisha. Mwana Yanga unakaje kinyonge? Mtoto wa Jangwani, hakuna kolo yoyote anayeweza kumvimbia shabiki wa Yanga, hakuna. Mimi nakataa. Hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza eti kuja kumvimbia eti mimi umemfunga nani wewe brother? Hujanifunga mimi, umeniamsha tu. Kwa hiyo wana Yanga, hakuna shabiki la Simba mkia nyuma ambalo linaweza kuja kukuvimbia au eti kukukela. Hakuna kitu kama hicho. Likikukela wewe nyosha sita tu. Hakuna kitu kama hicho. Hivi ni vikombe vya watoto wadogo. Kwa hiyo wanaume Yanga tumebakiza makombe mawili, CRDB na ligi kuu. Inshallah tarehe 3 ya mwezi wa 5 mtakwenda kutueleza. This is Yanga. Tunakwenda kuchukua pointi 3 pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mungu ibariki Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Watoto wa Jangwani, tuendelee kutamba na kuvimba.